Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia taarifa hizi za kamati mbili, na kwa sababu ya faida ya muda nitachangia sekta za kiuzalishaji, kilimo na mifugo, na nikijaliwa kidogo nitajikumbusha kama bado biashara naifahamu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye kuungana na kamati, lakini nitaungana nao baada ya kufanya marekebisho. Siungani nao kijumla jamla, lazima nitoe mapendekezo yangu. Lakini kuna uandishi mzuri ulioonyesha mafanikio na changamoto. Nianzie kwenye mafanikio. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi nafarijika kwa mafanikio tuliyopata kama nchi kutokana na zao la kahawa. Mheshimiwa Spika, tulizoea kuuza kahawa nje ya nchi na kupata dola 240 bilioni. Taarifa za kamati na ndio ukweli wenyewe, tumepata dola milioni 791. Ni kazi kubwa imefanyika. Nitaelezea tumefikaje hapo. Mheshimiwa, kilichokuwa kinaniuma mimi zaidi sio kupata mapato zaidi, ila ni mafanikio ya jirani yetu. Nchi ya Uganda wamepata dola bilioni 1.14. Sasa namwambia mtumishi wa Bwana, hawa watu unawakamata, uhitaji muda mrefu, Uganda tutakuwa nao, kwa sababu wao mwaka jana walipata dola milioni 800, mwaka huu wamepata dola bilioni 1.14. Kwa hiyo na wewe unaweza kuleapfrog, utakuwa nao miaka miwili mitatu. Na mtumishi, unajua mimi nilikuwa silimi kahawa, mwaka huu nimepanda miche 2600 na kufika Desemba nitapanda miche 5000. Kwa hiyo nitakuwezesha kuweza kufika hapo. Lakini tumefikaje hapo? Tumefika hapo baada ya Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake binafsi kuweza kufungua soko la China. China wa sasa wanakwenda kunywa kahawa na China wanakwenda kunywa kahawa, kahawa ya Tanzania, kahawa ya Kagera, kahawa ya Muleba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo alilotendea, na niwaeleze nimezisikia mapendekezo ya kamati. Baada ya kahawa kuwa nzuri, bei kuwa nzuri, hakuna cha uhamasishaji. Mtu asichukue pesa yako kwamba anakwenda kuhamasisha. Bei ambayo Mheshimiwa Rais aliwezesha kupatikana ni hamasa, ni hamasa tosha. Lakini Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine niliyoyaona, sijui hayajaandikwa vizuri hapa, ni haya yanayo trend leo kwamba sisi tumezalisha tani milioni 11 za mahindi kutoka tani milioni 6 tulizokuwa tunapata. Na tumekuwa tukijadili kama bunge tukiongozwa na kamati hii. Mojawapo ya maeneo yaliyotuletea mafanikio ni ile ruzuku ya mbolea. Sasa mimi mapendekezo yangu kwa serikali kwamba tusiishie kuwa wa pili. Mimi hoja yangu sio kuwa ya pili. Mimi na imani na nishamwambia Mheshimiwa Waziri anayehusika, tunaweza kuzalisha tani milioni 30. Inawezekana. Tani milioni 30 inawezekana, na hapo ndo tutatengeneza synergy ya kufungamanisha mifugo, kufungamanisha kilimo kwa maana ya chakula, kwamba wananchi wanaweza kula hayo mahindi, lakini tunaweza kutumia mahindi na by products za mahindi kuweza kulisha mifugo yetu ili tutake advantage ya kuweza kuexport mifugo katika nchi za Ghuba ambazo zinahitaji nyama ya Tanzania ya wanyama wadogo wadogo, mbuzi na kondoo na ng'ombe vibaya sana. Nimewahi kusema na narudia kusema, potential ya soko la nyama Ghuba ni dola bilioni 9. Kama Tanzania tungeweza kupata nusu yake, tungefika pale tunapopashwa kuwa. Mheshimiwa Spika, nizungumzie sekta ya sukari na nitumie fursa hii kupongeza wizara kwa kile kitendo cha kuihamasisha TEMDO. TEMDO kile kiwanda chao sio kiwanda kidogo cha yule jamaa. Vile tulikuwa tunaviita viwanda vya tarafa, viwanda ngazi ya tarafa. Yaani mnaweza kuwa nacho kwa yale maeneo oevu yanayoweza kulima miwa, kila tarafa inakuwa nayo hicho kiwanda. Hiyo ndiyo moja wapo ya sekta ambazo naona zitatupeleka kuwa na utosherevu wa sukari ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Spika, potential ya sukari Tanzania ni tani milioni 2. Tani milioni 2 ndio potential ya Tanzania. Tukiexplore shughuli zote ni tani milioni 2. Mwenyekiti wa kamati amekaa mbali na mimi, alijua nitazungumza naye. Ni kwamba hoja ya white sugar, industrial sugar, hoja ya industrial sugar Sio muujiza, ni kwamba hatuna sukari ya kutosha. Kwa hiyo huwezi kurefine hiyo sukari ya kwanza kupata industrial. Kwa hiyo hoja suluhisho ni kuzalisha sukari nyingi kama tulivyozungumza, viwanda vya Temdo hivi vya kuzalisha tani 4,000 5,000. Tulianza na Manyara. Manyara tulianza naye alikuwa na tani 2,000 kwa mwaka, leo ameshapanda. Kwa hiyo serikali sasa tuwasukume hawa watu, na ili kumsukuma, naomba nilizungumze hii, lazima umlinde. Kama unamsukuma au mlindi, utamuua kwa pressure. Yaani utatafuta kiharusi, utapata kiharusi. Lazima mtu unapomwambia kajenge kiwanda, umhakikishie kwamba utamlinda. Kama unataka kumuua mtu, usitafute sumu, mwambie anzisha kiwanda alafu usimlinde, atakufa immediately na atajuana na Mungu wake. Mheshimiwa Spika, ndiyo ninalowaambia kuhusu viwanda vya sukari, na nimefurahishwa huu mpango wa sukari wa miaka 12 tunakaribia kufika pale tulipopaswa kuwa. Na nafurahi kazi ya Rufiji, Rufiji wameanza kulima. Nafurahi tumeanza kufanya kazi Songea, nafurahi Kigoma Sugar ya Kasulu inaanza kufanya kazi. Nizungumze kidogo kuhusu uvuvi. Imezungumzwa changamoto za uvuvi. Zingine mwenyekiti hamkuziandika. Changamoto sisi wavuvi, na mnajua mimi na square kilomita 7,200 za Ziwa Victoria, na uvuvi wa samaki ni Ziwa Victoria. Changamoto yetu kubwa ni magugu maji. Magugu maji yanaua samaki big time. Haijaandikwa. Na Mheshimiwa Spika, ikupendeze uwatume hao wajumbe wa kamati weekend hii waende waangalie magugu maji, tunakwisha. Hakuna samaki, hakuna navigation, tunakwisha magugu maji. Mwenyekiti, unapohitimisha uombe Spika akuruhusu kaangalie magugu maji. Lakini swala la uvuvi haramu, kamati umependekeza udhibiti. Nani anadhibiti uvuvi haramu Tanzania hii? Hakuna anayedhibiti. Hakuna anayedhibiti, na sisi wanasiasa ni wawanga. Kila unapojaribu kusema udhibiti unakuwa mwanga. Tulipendekeza kwamba ianzishwe mamlaka ya kudhibiti ziwa. Tudhibiti nchi jirani kwa mjomba, ziwa linalindwa kwa bunduki na kofia zao zimeandikwa UA, yani ua. Huwezi kugusa samaki. Samaki wa Uganda ukiwekewa kwenye sahani inabidi uambie watu wafiche simu zao wasikupige picha. Samaki analingana hivi. Lazima tulinde ziwa ili tulinde viwanda vyetu. Viwanda vyetu havina kazi vinayofanya. Kuhusu sekta ya chai. Chai, Mheshimiwa Waziri, nenda kwenye niche marketing. Soko la chai huku duniani limeharibika. Lazima hawa watu uwasimamie, lakini uwalinde waende kwenye niche marketing. Wakienda ovyo kwenye soko la dunia kule, na kwenyewe wanakwenda kutafuta stroke. Lakini nikupongeze shamba letu la Binengo, mwekezaji uliomleta anaelewa na amekuja kwangu, nimemshauri namna ya kufanya, lakini niche marketing. Bila kwenda kwenye niche marketing duniani huko sio kuzuri sana. Tuzungumzie mazingira mazuri ya biashara. Kweli nawapongeza kamati kwa kuzungumzia cargo scanner, na nilizungumza na waziri hapa juzi wa mambo ya nje, akasema cargo scanner, waziri wa fedha, inataka kujengwa Mtukula, lakini tumechelewa. Pamoja na mizigo kutafuta ushuru, lakini wepesi wa kufikisha mzigo kwa mteja ndio unafanya Tanzania tuweze kupendwa. Watu wapendee Tanzania. Na mheshimiwa mtumishi, unajua hata rais wa nchi fulani ameamua kuwa promoter wa mchele wetu. Anasema mchele mzuri duniani uko hapa. Sasa kama unapigiwa kampeni na mtu mkubwa namna hiyo, sasa ondoa urasimu, ondoa vikwazo kusudi bidhaa iende sokoni. Mheshimiwa Spika, kwa hayo mawili naunga mkono hoja kwa marekebisho hayo niliyotoa.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, majina ni mengi sana hapa, kwa hivyo tutarejea leo jioni. Tutakaporejea tutaanza na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, Mheshimiwa Dr. Pius Steven Chaya, Mheshimiwa Grace Victor Tendega, kisha wengine wataendelea kuitwa kadri muda utakavyokuwa unakwenda. Baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.